Ni vizuri mmejiunga na mimi tena. Ninatumaini kwamba mmekuwa na wakati wa kuangalia na kusikiliza kitabu cha kwanza. Katika kanda hii nataka kuzungumzia kuhusu watu waliotumiwa sana na Mungu. Kanda hii imetolewa na Language Recordings International. Sasa na tuangalie picha ya kwanza. Abrahamu alikuwa mtu aliyempenda na kumtii Mungu. Aliacha nchi yake na kwenda katika nchi ya ugenini iliyoitwa nchi ya Kanaani. Wakati Isaka mtoto wake Abrahamu alipokuwa mtu mzima, alimuoa mke aliyeitwa Rebeka. Wakakaa kwa muda mrefu bila kujaliwa kupata mtoto. Isaka akaomba kuhusu jambo hilo, ndipo Rebeka akapata mimba. Wakati ulipofika wa Rebeka kujifungua, alijisikia kuna watoto wawili wanaoshindana katika tumbo lake. Mungu alimwambia watoto wake watakuwa mataifa mawili na mkubwa atamtumikia mdogo. Mtoto wa kwanza aliitwa Esau. Alikuwa mwindaji hodari, na kama mtoto wa kwanza ndiye aliyestahili urithi wakati baba yake alipofariki. Yeye ndiye angekuwa kiongozi wa jamaa na kuwaongoza katika neno la Mungu. Mtoto wa pili aliitwa Yakobo. Alimpenda na kumtii Mungu na alipenda kuchunga mifugo. Isaka alimpenda Esau, labda kwa sababu ya nyama aliyoletewa kutoka mawindoni. Naye Rebeka akampenda Yakobo sana. Yakobo alijua ahadi yake Mungu kwamba angekuwa taifa kubwa, lakini ilionekana kwamba Isaka ambaye alikuwa mzee sasa angempa Esau urithi. Siku moja Esau alirudi kutoka mawindoni bila kupata chochote. Alikuwa amechoka na ana njaa pia. Yakobo alikuwa anapika wakati Esau aliporudi. Akaomba apatiwe chakula. Yakobo kwa haraka akafikiri, aha, ni wakati wangu huu sasa. Akasema, kwanza lazima unipe haki ya urithi wako, ndipo nikupe chakula. Esau akasema, karibu kufa kwa njaa, haki ya urithi itanifaa nini? Yakobo akasema, niapie kwanza. Ndipo Esau akaahidi kumpa haki ya urithi wa kwanza, naye Yakobo akampa chakula. Yakobo hakumwamini Mungu kwamba atampa urithi. Badala ya kumwamini Mungu ili atimize ahadi yake, alimdanganya nduguye. Haya yalimfurahisha Mungu kweli? Basi tutaona baadaye. Tuangalie picha ya pili. Isaka alikuwa mzee na macho yake yalianza kupofuka. Siku moja akamwambia Esau akasema, Esau, nenda ukawinde, halafu nitengenezee chakula namna ile niipendayo, halafu uniletee. Baada ya kumaliza kula nitakupa baraka za mwisho kabla sijafa. Rebeka alikuwa anasikiliza haya yote. Akamwambia Yakobo awachinje mbuzi wawili walionona, halafu yeye Rebeka atawapika vile Isaka anavyopenda, halafu Yakobo ampelekee ili akapate baraka za mwisho badala ya Esau. Yakobo akasema, lakini ndugu yangu Esau ana mwili wenye manyoya mengi na mimi nina mwili laini. Itakuwaje baba yangu akinigusa na akagundua kwamba ninamdanganya? Atanilaani badala ya kunibariki. Lakini Rebeka alikuwa na mipango yake. Alimvisha Yakobo nguo nzuri ambazo zilikuwa za Esau, halafu akachukua ngozi ya mbuzi akamvisha pia kwenye shingo na mikono ili ngozi yake iwe kama Esau. Akampa nyama aliyokuwa amepika akampelekea. Isaka alikuwa kipofu. Wakati Yakobo alipopeleka nyama, Isaka aliuliza, wewe ni nani? Yakobo akajibu, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimeleta nyama niliyoipika ule, halafu unibariki. Naye Isaka akayatimiza haya. Muda mfupi Esau alirudi kutoka mawindoni akapika nyama aliyoipata, Alipompelekea baba yake na kumwambia ale halafu ambariki, Isaka alishangaa sana na akauliza, wewe ni nani? Esau akasema, mimi ni mzaliwa wako wa kwanza, mwanao Esau. Isaka alikasirika na akajua kwamba alikuwa amedanganywa, na akasema, oh, nimeshazitoa baraka zote na hakuna iliyobaki. Esau akakasirika, akapanga kumuua Yakobo baada ya kifo cha Isaka. Lakini Rebeka alijua haya yote, ndipo akapanga kumpeleka Yakobo mbali. Yakobo alichukua vitu vyake vyote na akawa tayari kwenda kuishi na mjomba wake Labani. Usiku wa kwanza alipolala akaota kwamba ngazi ndefu iliyokwenda mpaka mbinguni na malaika walikuwa wakipanda na kushuka, na mwisho wa ngazi kulisimama mtu aliyesema naye kwamba mimi ni Mungu wa baba yako Isaka na Ibrahimu. Hii nchi unayoilalia itakuwa yako pamoja na vizazi vyako. Mataifa ya ulimwengu yatabarikiwa kupitia kwako na vizazi vyako, na nitakuwa nawe popote utakapokwenda. Sasa tuangalie picha ya tatu. Ilimchukua Yakobo siku nyingi kabla ya kufika kwa mjomba wake Labani. Alipofika alikaribishwa vizuri sana. Labani alikuwa na wasichana wawili, mmoja aliitwa Lea na wa pili aliitwa Raheli. Lea ndiye aliyekuwa wa kwanza, lakini Raheli alikuwa mzuri sana kuliko Lea. Yakobo akampenda sana Raheli, akataka kumwoa. Baba yake Labani alikubali kwamba akimfanyia kazi kwa miaka 7 atamuoa Raheli. Basi kwa miaka 7 Yakobo alichunga mifugo ya mjomba wake Labani na kufanya kazi kwa bidii sana. Baada ya miaka 7 Labani aliandaa sherehe kubwa ya arusi. Lakini Labani alimdanganya Yakobo. Baada ya sherehe na kuingia giza, Labani alimchukua binti yake mkubwa Lea akampeleka kwa nyumba ya Yakobo. Yakobo hakujua mpaka ilipofika asubuhi, ndipo akaona kwamba alikuwa amelala na Lea badala ya Raheli. Yakobo alikasirika kuona kwamba alikuwa amedanganywa, lakini Labani alimweleza kwamba katika mila zao ni lazima msichana wa kwanza aolewe kwanza, ndipo wa pili afanye hivyo. Ndipo akamwambia kwamba akifanya tena kazi kwa miaka mingine 7 atampa Raheli. Akakubali. Baada ya miaka 7 akamuoa Raheli. Unafikiri Yakobo alijisikia vipi alipogundua kwamba alikuwa amedanganywa? Unadhani angekumbuka wakati alipomdanganya baba yake Isaka na ndugu yake Esau? Labda. Yakobo alikuwa akijifunza kwamba hailipi chochote kwa kudanganya watu. Sasa tuangalie picha ya 4. Baada ya miaka 20, Yakobo alikuwa na watoto wengi pamoja na wafanyakazi na mifugo. Mungu akamwambia, wakati umefika wa kurudi kwa nchi ya baba yako. Akajitayarisha kurudi. Alichukua jamaa yake, wafanyakazi na mifugo yake yote. Walipokaribia nchi ya Kanaani, Yakobo alishikwa na hofu na akashangaa kama ndugu yake Esau alikuwa bado amekasirika kwa kumdanganya kuhusu urithi wake. Yakobo alikuwa anampenda Mungu na alitaka kumtii, lakini hakuwa na hakika kama Mungu angemkinga na haya yote na atimize ahadi yake ya baraka. Yakobo akaanza kupanga mipango yake, akawatayarisha mifugo wengi wa kumpa Esau kama zawadi. Akawatuma mbele ili watangulie pamoja na wafanyakazi wengine. Kwa kufanya hivyo, alitumaini kwamba Esau angepokea na kusahau yaliyopita na kumsamehe. Usiku huo Yakobo alikuwa amelala peke yake. Kukatokea mtu ambaye walipigana mieleka hadi asubuhi. Mtu huyu alipoona kwamba Yakobo alimzidi nguvu, akamgusa kwenye mfupa wa paja lake ukateguka. Akamwambia, niache niende, maana kuna pambazuka. Yakobo akasema, sikuachi usiponibariki. Mtu huyo akamuuliza, jina lako nani? Akasema, Yakobo. Akasema, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza jina lake, akasema, sitakwambia. Halafu akambariki Yakobo. Yakobo alikuwa akichechemea kwa kuteguka ule mfupa wa paja wakati alipokutana na Esau. Lakini Yakobo alikuwa mtu tofauti kabisa, maana hakumwogopa tena Esau. Alijua kwamba mipango yake Mungu ni mizuri na alimtegemea Bwana Mungu kuitimiza. Sisemi kwamba ni vibaya kuwa na mipango katika maisha yetu, lakini kama haimtukuzi Mungu hasa, si mizuri. Mara nyingi tunataka kusifiwa badala ya kumsifu Mungu. Sasa tuangalie picha ya 5. Raheli alipendwa sana na Yakobo, akamzalia Yusufu na Benjamini. Bahati mbaya alifariki alipokuwa akimzaa Benjamini. Yusufu alikuwa na akawa kijana mwenye sura nzuri na hekima, na Yakobo alimfundisha yote aliyoyajua kuhusu Mungu. Siku moja Yakobo alimshonea Yusufu kanzu iliyokuwa na rangi nyingi, lakini ndugu zake Yusufu hawakufurahishwa na jambo hilo na wakamwonea wivu. Usiku mmoja Yusufu akaota kwamba yeye na ndugu zake walikuwa shambani wakivuna. Kifurushi cha Yusufu kilisimama katikati ya vifurushi vya ndugu zake, na vifurushi vya ndugu zake vikainamia kifurushi cha Yusufu. Akawaambia ndugu zake hii ndoto, lakini walikasirishwa zaidi na kumwonea wivu. Na wakamwambia kwamba anategemea kuwatawala. Wakamchukia sana. Yusufu akaota mara ya pili kuwa jua, mwezi na nyota 11 zikimuinamia. Alipowaeleza wazazi na ndugu zake, baba yake akamkemea akisema, mimi na mama yako na ndugu zako kweli tutakuja na kukuinamia wewe? Ndugu zake walikasirika zaidi, lakini Yakobo aliyaweka haya mioyoni mwake. Yusufu alijua kwamba Mungu alikuwa na mpango maalum katika maisha yake. Rafiki yangu, unajua kwamba Mungu ana mpango maalum katika maisha yako? Ndiyo, tukiwa wafuasi wake, yeye ana mipango maalum katika maisha yetu. Wakati mwingine tunajaribu kukataa mipango ya Mungu kwa sababu tunaona ni migumu na tunataka maisha ya starehe. Lakini tukiwa wafuasi wake halisi, hatuwezi kufanya hivyo. Tutazame picha ya 6. Ndugu zake Yusufu walikuwa wakichunga mifugo ya baba yao mbali na nyumbani, kwani iliwabidi watafute kuliko na malisho mazuri. Siku moja Yakobo alimwambia Yusufu aende kuangalia ndugu zake wanavyoendelea, halafu arudi akamjulishe baba yake. Ilimchukua Yusufu siku nyingi akiwatafuta ndugu zake. Kwa mbali ndugu zake walimuona akikaribia, labda kwa sababu ya kanzu yake iliyokuwa na rangi nyingi. Walikuwa bado wana hasira nyingi kwa ajili ya ndoto zake Yusufu. Wakasema, tumuue, halafu tutatupa mwili wake kwenye pango na tutamwambia baba kwamba Yusufu aliliwa na wanyama wakali wa mwitu. Reubeni aliyekuwa mmoja wa ndugu zake na mwenye roho ya huruma hakupenda mpango huo. Yusufu alipofika, walimshika na kumtupa kwenye pango lililokuwa karibu, wakachanachana kanzu yake. Kabla ya wao kuanza kula chakula, waliwaona wafanyabiashara wa Kiarabu wakitokea kwa mbali. Wakakubaliana wamuuze Yusufu kwao, na hivyo ndivyo ilivyotokea, akachukuliwa hadi nchi ya Misri. Halafu ndugu zake wakaichukua ile kanzu, wakaipaka damu ya mbuzi waliokuwa wamemchinja, wakarudi nyumbani wakamwonyesha baba yao. Yakobo alidhani kwamba Yusufu aliuawa na wanyama, akaomboleza kwa siku nyingi na hangenyamazishwa na mtu yoyote yule.
Unafikiri ndugu zake Yusufu walijisikiaje? Sidhani kuwa walikuwa na amani yoyote mioyoni mwao kuhusu kitendo kile kibaya walichokuwa wamekifanya kwa Yusufu, kwa sababu hawakutubu na kusema ukweli. Badala yake walinyamaza kimya. Unadhani kwamba kunyamaza kunatoa makosa? Hapana, hakuwezi. Siku moja makosa yataonekana tena, kwa vile hatuwezi kuficha dhambi yoyote machoni pa Mungu. Sasa basi tuangalie picha ya 7. Wale wafanyabiashara wa Kiarabu wakamuuza Yusufu kama mtumwa kwa Potifa. Potifa alikuwa kapteni wa kikosi cha mfalme. Yusufu alifanya kazi kwa bidii, akawa mwaminifu. Mungu akambariki katika kila jambo. Na Potifa alipogundua kwamba Mungu alikuwa naye, akamfanya mkuu wa biashara yake. Yusufu alifanya ijulikane kwamba chanzo cha kuendelea kwake ni neema ya Mungu. Mke wa Potifa alimtamani sana Yusufu, akamwambia alale naye. Lakini Yusufu akasema, siwezi kufanya kitendo kama hicho, ni dhambi machoni pa Mungu. Na kila alipomuuliza afanye hivyo, Yusufu alikataa. Siku moja, wakati hakukuwa na mtu yoyote karibu, mke wa Potifa akamshika Yusufu kwa nguvu akitaka alale naye. Yusufu akaiacha nguo yake mikononi mwake akakimbia kwenda nje. Mke wa Potifa akakasirika sana na kuwaita watumishi wake na kumsingizia Yusufu kwamba alitaka kumshika kwa nguvu. Akamsubiri Potifa jioni na kumwelezea vivyo hivyo. Potifa alikasirishwa sana na Yusufu na akamfunga jela. Unadhani Yusufu alijisikia vipi? Hapa alikuwa akisema haki mbele ya Mungu, lakini amesingiziwa na kutupwa jela. Je, kuna mtu ameshawahi kutendewa hivyo? Kumbuka rafiki yangu, mipango ya Mungu ni mizuri kwetu tukiwa wafuasi wake wa kweli au watoto wake waaminifu. Tuweke imani yetu katika neno la Mungu linalopatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 28. Inasema, nasi twajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Tuangalie picha ya 8. Yusufu akakaa jela hata ikatokea siku moja mfalme Farao alikasirishwa na watumishi wake wawili na akawafunga jela. Mmoja alikuwa mwokaji wa mikate na mwingine alikuwa ni mnyweshaji. Usiku mmoja wote wawili wakaota ndoto. Wakafikiri kwamba ndoto zao zilikuwa za muhimu sana, lakini hawakuelewa maana ya ndoto hizo. Yusufu alipowaona wakiwa na huzuni nyingi, akawauliza. Ndipo mnyweshaji akamsimulia ndoto yake kwamba aliona matawi matatu yaliyozaa matunda ya mizabibu yaliyoiva. Katika ndoto aliona akichukua matunda ya mizabibu na kukamulia mvinyo wake katika kikombe cha mfalme Farao. Yusufu akamwambia, hii ina maana kwamba katika muda wa siku 3 mfalme Farao atakuachilia toka jela na kurudisha kwenye kazi yako. Wote wakafurahi sana, naye mwokaji wa mikate akamsimulia ndoto yake kwamba alikuwa amebeba vikapu vitatu vilivyojaa mikate kichwani kwake. Yote ikawa tayari kumpelekea mfalme Farao. Lakini ndege walitokea na kuila yote. Yusufu akamwambia, hii ina maana kwamba katika muda wa siku 3 Farao ataamuru auawe na mwili wake utaliwa na ndege. Yote haya yalitokea jinsi Yusufu alivyoelezea. Kabla ya mnyweshaji kutoka jela, Yusufu alimwambia kwamba amkumbuke na akaseme na mfalme Farao ili naye afunguliwe. Mnyweshaji alipoachiliwa, alisahau kabisa yote Yusufu aliyomwambia. Rafiki yangu, watu watakusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau.
Labda una shida mbalimbali na unadhani kwamba Mungu amekusahau. Kumbuka kwamba Mungu yuko nasi na siku moja atatimiza mipango yake katika maisha yetu. Picha ya 9. Yusufu alikaa jela kwa miaka 2. Usiku mmoja mfalme Farao akaota kwamba alikuwa amesimama kando ya mto Naili. Akaona ng'ombe 7 walionona wakitoka katika mto na wakaanza kula nyasi. Tena kukatokea wengine 7 waliokonda sana na wakawameza wale walionona. Mfalme Farao alipoamka alishangaa kuhusu ndoto yake, maana hakujua maana yake. Aliporara akaota tena. Ikawa aliona masuke 7 yamemea kutoka katika bua moja makubwa mazuri. Na tazama, masuke 7 membamba yakatokezea tena. Kisha yale masuke 7 membamba yakayara yale masuke 7 yaliyonona. Asubuhi Farao akawaita watu wote wenye hekima na waganga, lakini hawakuweza kumtafsiria hizo ndoto. Mfalme Farao akahangaika sana moyoni mwake. Ndipo yule mnyweshaji alipokumbuka Yusufu na vile alivyokuwa amemtafsiria ndoto yake. Akamwambia Farao, na Yusufu akaitwa mara moja. Farao akamweleza Yusufu ndoto zake. Naye Yusufu akasema, siwezi, lakini Mungu atakupa jibu kamili. Yusufu akamwelezea Farao ndoto vile Mungu alivyokuwa amemfunulia, kwamba ndoto zote mbili zilikuwa na maana moja. Wale ng'ombe 7 walionona na masuke 7 yaliyomea vizuri ni kwamba kutakuwa na miaka 7 ya mavuno na utajiri mwingi katika nchi yote ya Misri. Na wale ng'ombe 7 waliokonda na yale masuke 7 membamba ni kwamba tena kutakuwa na njaa kali sana, hata watu watasahau yale mavuno na utajiri waliokuwa nao. Mfalme Farao alifurahi sana na kusikia vile Yusufu alivyozieleza zile ndoto. Yusufu akashauri kwamba Mfalme Farao amchague mtu mwenye hekima ili asimamie kazi ya kuhifadhi chakula katika gara wakati huo wa mavuno mengi. Farao alimuona Yusufu kuwa na hekima nyingi na vile Mungu anavyomtumia. Basi akamfanya Yusufu kuwa kiongozi wa mpango huo. Sasa rafiki zangu, mnaona mambo yanavyotokea katika maisha ya Yusufu. Mnaweza kuona vile Mungu anavyoitimiza mipango yake katika maisha ya Yusufu. Kumbuka, haya yote hayakuchukua muda mfupi, lakini Yusufu alivumilia akimngojea Mungu kuitimiza ahadi yake. Hakuwa mtu wa kukwepa na kudanganya ili aondokane na shida zake, bali alimwamini na kumtegemea Mungu. Tutazame picha ya 10. Yakobo alikuwa mzee sana. Yeye na jamaa yake walikuwa na njaa. Wakati walipoishiwa chakula, aliwatuma watoto wake 10 na Benjamini akaachwa nyumbani. Walipowasili Misri, walipelekwa mbele ya Yusufu, lakini hawakumtambua, naye Yusufu hakuambia yeye alikuwa ni nani. Wote walimuinamia kuonyesha ishara ya heshima. Je, unakumbuka ile ndoto ya Yusufu aliyoiota na akawaeleza ndugu zake miaka mingi iliyopita? Ndugu zake waliuliza chakula, lakini Yusufu akasema nao kwa ukali, akawashutumu kuwa hawa watu walikuwa ni wapelelezi. Akawaambia mpaka watakapomleta ndugu yao Benjamini. Bila kumleta Benjamini hata waamini. Reubeni aliyekuwa mmoja wa ndugu zake akasema, niliwaambia tusitende dhambi kwa kumuuza Yusufu. Sasa ni lazima tulipe damu yake. Yusufu akamweka ndugu yake mwingine kwa jina Simeoni jela, na akawaambia watumishi wake wajaze magunia yao na vyakula pamoja na zile pesa walizokuwa wamelipa warudishiwe. Akawaambia wasirudi bila kuja na Benjamini. Waliporudi nyumbani na kumwambia baba yao Yakobo yote yaliyotokea, Yakobo alilia kwa uchungu akasema, Oh, kila jambo linaniendea mimi kinyume. Tukiwakosea wengine na tusiyarekebishe makosa, yanaweza kutuletea huzuni nyingi maishani mwetu baadaye. Reubeni alisema kwa sababu ya kitendo alichomtendea Yusufu miaka mingi iliyokuwa imepita, ndicho chanzo cha wao kutendewa hivyo. Hii ni kweli. Mara nyingi Mungu hutuadhibu kutokana na yale tuliyowatendea wenzetu. Hivyo ni lazima tukiri na kuomba msamaha kwa yale tuliyoyatenda. Rafiki zangu, Yesu Kristo alikuja kushinda dhambi. Alipokufa msalabani, alimwaga damu yake kwa dhambi za ulimwengu wote. Na sisi inatupasa kumwambia shida zetu na yeye atatusamehe kabisa. Picha ya 11. Njaa ilizidi sana na Yakobo akawaambia watoto wake wakanunue chakula katika nchi ya Misri. Watoto wakamkumbusha Yakobo kwamba njia ya kupata chakula zaidi ni wao kurudi na Benjamini. Yakobo akakubali Benjamini kwenda nao hadi Misri. Wakafika kwa Yusufu, naye alifurahi kumwona ndugu yake Benjamini. Akawaandalia karamu nyumbani kwake, lakini bado hawakuambiwa yeye ni nani. Baada ya karamu, Yusufu aliwaambia watumishi wake kuyajaza magunia na chakula, halafu wachukue kikombe chake cha fedha wakiweke katika gunia la Benjamini. Baada ya ndugu zake kwenda mwendo mfupi, Yusufu aliwatuma watumishi wake waende na kuwashika ili awasingizie kwamba wameiba kikombe chake. Wakapekua katika magunia, kikapatikana katika gunia la Benjamini. Yusufu akawatisha kwamba anamchukua Benjamini kuwa mtumishi wake. Oh, ndugu zake walisikitika tena kwa sababu walijua baba yao alimpenda sana Benjamin na angejiua kama hawangerudi naye. Yuda, mmoja wa ndugu zake, alimwambia Yusufu amchukue yeye kama mfanyakazi wake badala ya Benjamin. Yusufu aliwaona ndugu zake wakiwa na roho ya imani na huruma. Akawaambia, mimi ni ndugu yenu Yusufu mliyeniuza kama mtumwa Misri. Msione vibaya kwa kuniuza, bali Mungu alitaka kuokoa maisha yenu, ndipo nikaja mbele yenu. Yusufu akawaambia warudi Kanaani na wamlete baba yao na jamaa zao kuishi Misri, maana kulikuwa na chakula cha kutosha. Badala ya Yusufu kuwakasirikia ndugu zake, aliona jinsi Mungu alivyowatumia kumpeleka Misri. Aliona hata vile mke wa Potifa alivyomsingizia na akafungwa jela miaka 2. Mungu alitumia hata hivyo njia ili akutane na mwokaji wa mikate na yule mnyweshaji. Halafu akawatafsiria ndoto zao na zile za mfalme Farao. Na mwisho Yusufu alitumiwa kuokoa maisha ya watu wengi ili wasife kwa njaa. Mungu alimtumia Yusufu kwa kuokoa maisha ya jamaa yake. Usikate tamaa endapo una shida mbalimbali maishani mwako. Omba Mungu naye atatimiza mipango yake katika maisha yako. Tuangalie picha ya 12. Ilikuwa wakati wa furaha kwa Yakobo alipomwona mwanawe tena Yusufu, baada ya yeye kudhani kuwa alikuwa amekufa kwa miaka hii yote iliyopita. Yakobo alikuwa mzee sana, akajua muda wake wa kufa ulikuwa unakaribia. Akamwambia Yusufu alete wanawe wawili, Manase na Efraimu, ili awape baraka za mwisho. Manase alikuwa wa kwanza, lakini Yakobo aliweka mkono wake wa kulia kwenye kichwa cha Efraimu ambaye alikuwa mdogo wake Manase. Akampa baraka zote zilizokuwa muhimu. Yakobo akasema, Manase na Efraimu watakuwa mataifa makubwa, lakini Efraimu atakuwa taifa kubwa zaidi. Yakobo alisema na watoto wake wote, akawaambia jinsi Mungu atakavyo wabariki na jamaa zao siku za usoni. Watoto wa Yakobo Wakawa viongozi wa taifa la Israeli. Mungu alikuwa mwaminifu kwa wale waliompenda na kumtumikia. Leo hii Mungu anataka mimi na wewe tuwe waaminifu, tumpende na kumtii. Njia zake si rahisi, lakini ni za kweli, na mwisho atatubariki kwa kumtii. Tutazame picha ya 13. Miaka mingi ilipita na kizazi cha Yakobo kikazidi kuongezeka. Mfalme wa Misri Farao akaogopa kwamba Waisraeli wangemshambulia. Aliamuru jeshi lake akisema, chukueni kila mtoto wa kiume azaliwaye na kumtupa mtoni, lakini muwaokoe watoto wasichana. Alamu na mkewe walikuwa na mtoto wao wa kiume ambaye hawakutaka auawe. Basi mkewe Alamu akatengeneza kikapu kilichokuwa na kifuniko na akamficha mtoto wake ndani na kukiweka kando ya mto. Miriam dada yake alikuwa akichunga yule mtoto ili hatari yoyote ile isitokee. Na wakati mmoja binti Farao akaenda kuoga mtoni alimokuwa mtoto wa Alami amefichwa. Mara tu akagundua lile kapu na mtumishi wake akalichukua. Walipofungua waliona mtoto wa kiume mzuri sana aliyekuwa analia, akamhurumia sana. Miriamu naye alimwendea yule binti Farao, akaona kama angemtafutia mtumishi wa Kiebrania wa kumtunza yule mtoto. Binti Farao akampa jina na kumwita Musa, maana yake aliyetolewa majini. Musa alipokuwa mkubwa wa kutosha, alipelekwa kwa Farao na akawa mjukuu wa Farao. Hata hivyo, Musa hakuwasahau watu wao, na ilimuumiza sana kuwaona watu wake wakisumbuliwa na kuteswa na Wamisri. Tutazame picha ya 14. Siku moja Musa alimuona Muisraeli akipigwa na Mmisri. Wakati palikuwa hakuna yeyote yule aliyekuwa akiwaangalia, Musa alienda na kumuua yule Mmisri, akamzika mwili wake mchangani. Baadaye Farao alisikia vile Musa alivyokuwa amefanya, akakasirika sana na hata akataka kumuua Musa. Naye Musa alitoroka na akaenda Midiani. Aliishi pale kwa muda wa miaka 40 akichunga kondoo. Mungu hakumsahau Musa, kwani alikuwa akimtayarisha kuwa kiongozi wa Israeli. Na wakati mmoja alipokuwa malishoni, aliona kichaka kikiungua na akastaajabu sana vile kichaka kilivyokuwa kikiwaka moto bila kuteketea. Aliamua kukikaribia kile kichaka aone vizuri. Na alipokuwa karibu, Mungu alisema, Musa, Musa, usikaribie hapa. Vua viatu vyako, maana mahali uliposimama ni patakatifu. Mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa aliogopa akauficha uso wake, na Mungu akaendelea kusema, nimewaona vile wanangu wanavyoteseka huko Misri, na nimesikia kilio chao cha ukombozi. Na sasa ninakutuma kwa mfalme wa Misri ili uweze kuwaokoa wanangu kutoka utumwani. Musa akasema, lakini mimi ni nani? Mimi sifai. Ninawezaje kwenda kuwaokoa Waisraeli kutoka Misri? Mungu akamwambia, nitakuwa nawe na utakapowaokoa wanangu utaniabudu katika mlima huu. Je, u kama Musa? Wadhani wewe hufai na huwezi kumfanyia Mungu chochote? Ikiwa Mungu yu pamoja nasi, ni kitu gani kilicho kigumu kinachoweza kutushinda? Tutazame picha ya 15. Musa hakutaka kurudi Misri na akamlalamikia Mungu akisema, lakini Bwana, mimi siwezi, usinitume, kwani siwezi hata kuongea vizuri. Mungu naye akasema, ni nani ampaye mwanadamu mdomo wa kuongea? Ni nani awafanyaye bubu? Ni nani hata hutoa uwezo wa kuona au kuwa kipofu? Ni mimi Bwana.
Sasa nenda na nitakusaidia kuwazungumzia watu wako na pia nitakupa maneno ya kusema. Musa alizidi kukataa na Mungu akaanza kutovumilia na hata ikamfanya afikirie kumtuma ndugu yake Musa aitwaye Haruni ili waende pamoja. Hatimaye walienda kama vile Bwana alivyowaambia mpaka Misri. Musa alimwendea Farao huko Misri na akamwambia vile Mungu alivyokuwa amemwambia awaachilie Waisraeli na awafanye huru. Farao hakuyasikia maneno ya Musa na miujiza iliyofanywa na Musa kwa nguvu alizo nazo Bwana. Musa alichukua fimbo ya Haruni na kuitupa chini, ikageuka kuwa nyoka. Maji katika nchi yote ya Misri yakageuka kuwa damu. Magonjwa yaliyoletwa na vyura, chawa, viroboto yakawa ni mengi sana. Pia mimea shambani ikaharibika kutokana na mashambulizi ya nzige na mvua kubwa ya mafuriko. Giza lilitokea kwa siku 3 na kuwababaisha sana wa Misri. Yote haya yaliyotokea hayakuwaumiza Waisraeli waliokuwa Misri. Farao alipoyaona haya yote, akaona vile Mungu alivyokuwa na nguvu hata kuwaokoa Waisraeli. Lakini hata hivyo alikataa kabisa kabisa kuwaachilia Waisraeli ili wawe huru. Nguvu za Mungu hazina kipimo kote ulimwenguni, zashinda yeyote yule, hata zile nyingi za shetani. Usibishane na nguvu za Mungu, maana huo utaonekana kama ni ujinga mtupu. Tuangalie picha ya 16. Mungu alionyesha muujiza mwingine kwa nguvu zake nyingi. Alisema, usiku wa manane nitatembea kote Misri na kila mtoto wa kwanza wa kiume nchini atafariki, kutoka kwa Farao hadi kwa watumishi wake na hata kwa wanyama. Kutakuwa na kilio kote katika nchi ya Misri. Musa naye akawaambia Waisraeli, katika siku ya 10 katika mwezi huu kila mume lazima atachagua mwana kondoo au mwana mbuzi ambaye ni wa umri wa mwaka mmoja asiye na kasoro yeyote. Katika siku ya 14 kila mmoja atamchinja mnyama wake. Baada ya hivyo damu itapakwa katika milango na madirisha za nyumba zile hao mbuzi na kondoo watakamoliwa. Usiku huo zile nyama zitaliwa pamoja na mkate usiochacha. Mtaila yote tena haraka na mkiwa mmevaa vizuri kuweza kuanza safari. Mvae viatu vyepesi na mchukue fimbo za kutembelea. Wakati huo ndipo watoto wote wa kwanza wa kiume watauawa na Mungu katika usiku wa manane na kuwaadhibu miungu wote wa Misri. Damu itakayopakwa milangoni itaonyesha mahali mnapoishi, na itakapoonekana Mungu atawapita na kwenda anapotakikana, nanyi mtakuwa salama. Usiku wa manane yote haya yalitokea kama ilivyokuwa ahadi ya Mungu. Farao baadaye aliwaita Musa na Haruni na akawaambia, ondokeni nchini kwangu, ondokeni kwangu upesi, haraka sana. Nendeni mkamwabudu Mungu wenu mnavyotaka. Chukueni ng'ombe wenu, mbuzi wenu, kondoo zenu, mwende. Kumbukeni kuniombea baraka. Waisraeli walipaka damu milangoni kuonyesha uhusiano wa kinga waliokuwa nayo. Leo hatuhitaji damu yoyote ile ya mnyama aliyechinjwa, bali twahitaji damu ya Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo alipoimwaga damu yake msalabani, ilikuwa dhabihu kwetu sisi ili tusamehewe dhambi zetu. Tusiposamehewa dhambi zetu na kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo, hatuwezi kabisa kabisa kuupata msamaha wa dhambi zetu. Tutazame picha ya 17. Baada ya muda fulani, Waisraeli walikuwa huru.
Waliondoka Misri na kwenda katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Ahadi ya Mungu kwa Yakobo, Abrahamu na Isaka ilikuwa ni kwamba vizazi vyao vitaishi katika nchi ya Kanaani. Baadaye Farao alianza kufikiria alivyokuwa amefanya kwa kuwaruhusu Waisraeli waende waliokuwa watumwa wao. Aliwaita jeshi lake na kuwaamuru wawafuate Waisraeli na kuwarudisha Misri upesi. Waisraeli walikuwa wamefika bahari ya Shamu waliposikia jeshi la Farao linakuja. Waliogopa na kumlilia Mungu awape msaada. Mbele yao ilikuwa ni bahari na nyuma yao ikawa ni adui yao, yaani jeshi la Misri. Musa akawapa moyo kwa kuambia, ndugu zangu, msiogope, simameni imara na mtayaona makuu ya Bwana atakayowafanyia leo hii. Hamtawaona hawa wa Misri tena maishani, kwani Bwana atawapigania ninyi, hamtafanya jambo lolote. Mungu alimwambia Musa ainue fimbo yake juu ya bahari ya Shamu, na bahari ilitawanyika na kukawa na mahali pa kupita na kuvuka bahari hadi nchi kavu. Malaika wa Mungu aliyekuwa mbele yao akarudi nyuma yao kuwalinda. Wingu likatokea kati yao na Wamisri, likasababisha kutokea giza kwa Wamisri na mwanga kwa Waisraeli. Wamisri walipojaribu kuwafuata, maji ya bahari yakaongezeka na kuwaangamiza kabisa. Waisraeli walipatwa na furaha nyingi na kutambua kwamba nguvu za Mungu ni nyingi, na wakimwamini atawaongoza na kuwalinda vyema kabisa. Tutazame picha ya 18. Musa na wenzake walikuwa waende safari ndefu ili wafike Kanaani. Wakati huo wote walisafiri jangwani palipokuwa na uhaba wa maji. Walianza kumlalamikia, aha, heri Mungu angetuangamiza huko Misri. Hapo Misri tungefurahi na tule na kunywa. Tazama, hapa hakuna hata chakula wala hakuna maji, tutakufa kwa njaa. Mungu akasema na Musa akamwambia, nitawanyeshea mvua na kuwapa chakula kingi. Lazima mchote maji na chakula cha kuwatosha kila siku. Jioni kukawa na kwale wengi sana waliojaa angani, na kila asubuhi kukawa na umande kote kote. Chakula kikawa kingi cheupe na kitamu cha mkate walichokiita mana. Ingawa Mungu aliwapa yote walioyahitaji, Waisraeli walizidi kumlalamikia, na hata siku fulani wakagombana na Musa wakisema, tupe maji ya kunywa. Naye akawauliza, mbona mwamlalamikia? Kwa nini mnamjaribu Mungu wenu? Waisraeli nao wakasema, kwa nini ulitutoa Misri kutuleta hapa jangwani tufe, sisi na watoto wetu na mifugo yetu pia? Kwa ajili ya kukosa maji tutakufa kwa kiu. Musa alimlilia Mungu akasema, nitafanya nini na watu hawa? Wamenikasirikia kiasi cha kutaka kuniua. Mungu alimwambia awachukue viongozi kadhaa waende mbele yao, na akawaambia achukue fimbo aliyoitumia kupiga maji ya bahari. Mungu aliahidi kuwasimamia katika mwamba wa Horebu. Alimwambia Musa, utaupiga mwamba na maji yatatoka ya kunywa. Musa akafanya kama vile Mungu alivyokuwa amemwagiza. Mungu aliwapa chochote kile Waisraeli walichokuwa wakikihitaji katika safari yao ya kwenda Kanaani. Lakini Waisraeli nao walimlalamikia wakisema ingekuwa heri warudi Misri wakawe watumwa. Wafikiri Musa alijisikiaje walipokuwa wakisema hivyo? Na je, Mungu alijisikiaje baada ya kuwakomboa nao wakazidi kumlalamikia? Rafiki zangu mnaonisikiliza, Mungu amejitolea kutusaidia katika mahitaji yetu yote, Lakini kuna tofauti kati ya tunayoyahitaji na tunayoyataka. Wakati mwingine twajisikia twahitaji kitu fulani na kumbe sivyo tunavyotaka. Naam, Mungu wakati mwingine hutupa tunayotaka kwa sababu anatujali. Tutazame picha ya 19. Baada ya muda kama miezi mitatu, Waisraeli walifika mlima Sinai na wakafanya makao yao kwa muda. Musa pia aliweza kwenda mlimani juu ili akutane na Mungu. Baada ya kuongea na Mungu, aliwaendea Waisraeli na kuambia vile Mungu alivyokuwa amesema. Katika siku ya tatu kukawa na ngurumo na radi na wingu kubwa lililoonekana. Na mara tu sauti ya tarumbeta ikasikika vizuri. Wana wa Israeli walishangaa sana bila kujua yaliyokuwa yakitokea. Mungu naye akasema, mimi ndimi Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Na kisha akawapa amri 10. Ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia. Ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ya tano, waheshimu baba yako na mama yako. Ya sita, usiue. Ya saba, usizini. Ya nane, usiibe. Ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Ya 10, usitamani. Rafiki zangu, amri hizi ni zetu pia hata leo. Tunaposikia maneno ya Mungu na kutii alivyosema Mungu, atafurahi na kutubariki. Tutazame picha ya 20. Baada ya amri 10 kutolewa, Waisraeli waliendelea na safari yao ya kwenda Kanaani. Wengi wao hata wakati huo hawakutosheka na waliendelea kulalamika wakisema, kwa nini ulitutoa Misri tuje tufe jangwani mahali pasipo na chakula au maji? Hatuwezi kuendelea kula chakula cha aina moja tu kila siku. Mungu aliwatumia nyoka wengi wenye sumu wakawauma Waisraeli na Waisraeli wengi wakafa. Wengine walimwendea Musa wakasema, oh, tumemkosea Mungu na pia tumekukosea wewe tulipolalamika. Sasa tunaomba umuombe Mungu atuondolee hizi nyoka. Baada ya Musa kuomba, Mungu alimwambia atengeneze mfano wa nyoka kutoka kwa shaba na kuiweka mahali pa juu, mahali panapoonekana, ili yeyote yule atakayeumwa apate kuitazama hiyo nyoka ya shaba na atapona. Wakati Yesu alipokuwa duniani alisema, kama Musa alivyoinua mfano wa nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Mungu atainuliwa, ili mtu awezaye kumtazama vyema na akamwamini atapata uzima wa milele. Haya yameandikwa katika Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari wa 14. Yesu hakumaanisha watu watakufa wakiumwa na nyoka, lakini watakufa kutokana na dhambi zao. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Maana yake tumetengwa na Mungu kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini rafiki, huu sio mwisho. Mungu anao mpango mzuri ili tusiendelee kutengwa na Mungu milele. Mpango huu ni kumwagwa kwa damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu, wewe na mimi pia. Wote wamefanya dhambi na hivyo hakuna atakayeepuka kifo asipoomba msamaha wa dhambi zake. Yesu atakusamehe ukiomba, kwani alimwaga damu kwa ajili hiyo. Ilikuwa ni malipo msalabani pa ondoleo la dhambi. Je, wewe umeomba msamaha wa dhambi zako? Ama uko tayari kufanya sasa?
Tutazame picha 21. Kuna wakati Yesu alikuwa akifundisha neno la Mungu kwa watu wapatao 5,000 na hata ilipofika jioni walikuwa bado wanamsikiliza. Walikuwa hawajaupata wakati mwingine kama huo maishani mwao. Yesu naye alijua walikuwa na njaa ya neno, na akawaambia Filipo aliyekuwa mwanafunzi wake, "Je, tutapata wapi chakula cha kuwalisha hawa watu wote?" Yesu alisema haya ili kuipima imani ya Filipo, lakini Filipo alisema itachukua pesa nyingi kulisha watu hawa wote. Naye Andrea akasema, kuna kijana ambaye ana mikate 5 na samaki 2, lakini hivi havitoshi hawa watu wote. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wawaketishe watu. Akamuomba yule kijana alete kile chakula. Yesu alichukua mkate, akamshukuru Mungu kwa ajili ya mkate na akaukata, akawapa wanafunzi wake ili wawagawie wale watu. Pia alifanya vivyo hivyo kwa samaki. Watu wote wakala na kushiba. Baada ya kula na kushiba, aliwaambia wakusanye mabaki, kwani hakutaka watupe chakula chochote. Na walikusanya mabaki yaliyojaza vikapu 12. Je, inawezekanaje watu 5,000 kula mikate 5 na samaki 2? Hili ni jambo gumu sana kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu hakuna jambo lolote lililo gumu. Mungu anaweza kufanya kila aina ya muujiza. Baada ya kuona muujiza huo, wale watu wakasema, kweli huyu ni nabii wa kweli aliyesema kwamba atakuja ulimwenguni. Naye Yesu akajua mawazo waliokuwa nayo ya kumfanya awe mfalme, na akawaacha akaenda zake. Yesu alisema, ufalme wangu sio wa dunia hii, bali ni wa mahali pengine. Katika Injili ya Yohana 18 mstari wa 36. Watu walifikiri huyo Yesu ni mtu mkuu wa kufanya miujiza mingi. Kweli atakuwa mfalme mkuu na wa taifa kubwa. Yesu hasa alikuwa anazungumza kuhusu ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, maisha ya ulimwengu huu ni mafupi sana. Je, umejitayarisha kuingia katika ufalme wa mbinguni? Tuangalie picha ya 22. Kuna wakati Yesu aliwachukua Petro, Yakobo na Yohana na kwenda nao mlimani kuomba. Walipokuwa wanaomba, walimuona Yesu akibadilika. Nguo zake zikametameta na uso wake ukang'aa sana. Wakawaona watu wawili pamoja na Yesu. Hawa watu walikuwa ni Eliya na Musa. Petro akamuuliza Yesu, Bwana, ni vizuri kuwa hapa. Ukitaka nitapiga hema tatu hapa, moja yako wewe, moja ya Eliya na moja ya Musa. Alipokuwa akisema hivyo, tazama, wingu jeupe likawatia kivuli, na sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Wale wanafunzi waliposikia hivyo, walianguka chini kwa uoga mwingi sana. Yesu akaja na akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Walipoinua macho yao wakamwona Yesu yuko peke yake. Wanafunzi walimuuliza Yesu, kwa nini walimu wa sheria wanasema Eliya atakuja kwanza? Yesu akawajibu, Eliya alikuja, lakini ni wachache waliomsikiliza. Vivyo hivyo mwana wa Mungu atakataliwa na kuteswa mikononi mwa watu. Ingawa wanafunzi hawakumuelewa vizuri, kwani walidhani anaongea juu ya Yohana Mbatizaji. Leo hii ni wengi wanaomkana Yesu Kristo kama Mwokozi wa ulimwengu. Hawataki kukubali ya kwamba alikufa msalabani na kumwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zao. Hawakubali yeye kwamba alifufuka na sasa yuko hai akiwatayarishia makao huko mbinguni. Picha ya 23. Wakati Yesu alipokuwa ulimwenguni, watu wengi walidhani yeye ndiye Musa aliyewaambia kwamba atakuja kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini walimu wa sheria hawakukubali huyu Yesu mpole aliyezaliwa na Bikira Mariamu katika zizi la ng'ombe kwamba angekuwa mwana wa Mungu. Walitaka kuona mtu maarufu. Kama una Biblia yako, zima mtambo na usome katika Injili ya Yohana sura ya 18 na mstari wa 20. Yesu alikufa msalabani, hakuwa amekosa hata kidogo, lakini alikufa kwa ajili ya dhambi za watu. Katika kanda hii na picha zote tumezungumzia mengi. Wakumbuka wakati Musa alipowaambia Waisraeli wamtolee Mungu dhabihu ya mbuzi au kondoo asiye na alama yoyote? Wangefanya nini na damu walioitoa katika hao wanyama? Waliambiwa waipake kwenye milango yao ili malaika wa kifo akija usiku wa manane, watoto wao wa kwanza wa kiume wasiuawe. Leo Mungu asipoiona damu ya Yesu Kristo ikitusafisha, tutaangamia milele katika ziwa la moto. Wakumbuka pia wakati Musa alipoambiwa na Mungu apige mwamba ili maji mazuri ya kunywa yatoke. Yesu ni kama hilo jiwe. Alipigwa alipokuwa msalabani, na kwa kupigwa kwake tunaweza kupata maji ya uzima. Kama vile wana wa Israeli walivyopata maji, nasi tunaweza kupata maji kwa Bwana Yesu. Tena yeye ana maji ya uzima wa milele. Alipigwa akauawa pale msalabani, na katika damu yake twapata uzima. Na pia ule wakati Musa alifanya mfano wa nyoka ya shaba na kuiweka juu ili watu wanaoumwa na nyoka wakiangalia wapone. Ilikuwa ni tumaini na imani yao iliyowafanya wapone. Hapakuwa na uchawi au uganga wa aina yoyote ile uliowafanya wapone, bali ilikuwa ni imani yao ya kumtazama huyo nyoka aliyeinuliwa ndiyo iliyoweza kuwaokoa. Yesu pia aliyetundikwa msalabani, tukimtumaini na kumwamini yeye, tutaokolewa kutokana na dhambi na mauti ya milele. Tutazame picha 24. Yesu alipokufa msalabani haukuwa ndiyo mwisho wa mambo, bali ulikuwa ndiyo mwanzo wa maisha mapya, yani uzima katika Kristo. Yesu alituonyesha yeye ana uwezo na pia ni Mungu. Ameshinda kifo na hakuna kitu chochote asichokiweza. Wakati Yesu alifufuka kutoka kifoni, aliongea na kura na rafiki zake. Baada ya siku 40 alienda mlimani na wanafunzi wake na akawaambia wautangaze ujumbe wake kwa watu wote ulimwenguni. Baadaye akapaa mbinguni katika wingu. Sasa Yesu yuko mbinguni na aweza kutusaidia sote tunaomwamini na kutusamehe dhambi zetu. Ana uwezo wa kutusaidia katika shida zetu na kutuokoa kutoka katika dhambi na pia majaribu. Anaweza kutusaidia kutokana na nguvu za shetani na mapepo wachafu. Yesu atakuja siku moja duniani na amesema tuwe tayari. Je, wewe ndugu yangu unayenisikiliza, uko tayari? Unajiandaa kwenda kuishi na Bwana Yesu mbinguni?